Mama, mimi nataka kuambia Mama Ida, wewe uliuza mtoto wetu Edwin Sifuna wewe. Nadanganya Edwin Sifuna na hug. Na Mama Ida aache kudanganya Winnie. Mama Ida aache kudanganya Winnie. Winnie ana attack Oburu na nyuma ya pasia la mama yake anachukua kazi. Mimi nakwambia tu Mama Ida, mimi si ati nakosa heshima kwako na kuheshimu, lakini wacha maneno ya kudanganya vijana. Kwa majina ni Dennis Wanjala, mimi nasimama kiti cha MCA hapa Embakasi Ward. Na pia wale wanaweza ni support kwa kuprint reflector, mnaweza ni support. Mimi kitu ambao nimekuja kuongea ni hii. Nimemuona mama yetu Ida leo. Mama yetu Ida alikuwa anaongea akisema ati yeye hakuwa anajua kama Raila Odinga atakufa mapema. Hakuwa anajua Raila Odinga atazikwa bila atazikwa 72 hours. Mimi nataka kuuliza Mama Ida, tafadhali wacha kupima watu bangi wewe. Wewe ndio bibi ya Raila Amolo Odinga. Unawezaje enda kwa media kutudanganya sisi? Kwa hivyo nataka kumaanisha hata Raila akikata roho hukuwa na yeye. Mimi nataka kumwambia Mama Ida, bwana, sisi ni wafuasi wa Raila Odinga na sisi pia tunasikia uchungu kwa kifo ya huyo mzee, lakini wacha kusimama kutupia kipindi ambayo haifai. Wewe umenunuliwa na pesa kidogo sana na ofisi ingine ati kukuwa ambassador. Hata bibi ya Tom Mboya after kuuawa, bibi ya Tom Mboya akapewa hiyo kazi yenye wewe umepewa. Vuta erio wewe mama, tafadhali vuta erio. Sasa saa hii after Raila Odinga amezikwa, nimeona sasa William Ruto ameanza kutembea Nyanza. Ameanza kutembea Nyanza saa hii, unafikiria ni kama yeye ndio sasa ndio kusema. Mimi niliambia watu wa maji na naambianga watu wa maji ukweli. Watu wa maji, tafuteni ni nini iliua Raila Amolo Odinga. Hata postmortem hamukuambiwa. Serikali ina decide tu atitazika Raila Odinga 72 hours, na nyinyi pia nyinyi mnakubali. Saa hii mnaona after Mama Ida amepewa kazi yenye bibi ya Tom Mboya alipewa. Sasa saa hii William Ruto ameenda pale mahali Raila kwanga anapiga rali yake pale nini, pale Kisumu. Amekuwa nimeona watu wamejaa mpaka William Ruto pia yeye anatembea na mguu. Anaje sasa anataka kuonyesha yeye ndio kingpin ya watu wa maji. Na niliwaambia saa hii William Ruto sasa amechukua yeye ndio mnafuata. Fuateni. Si mimi naambianga watu wa maji kwa ya kwamba msipojipanga mtapangwa na William Kipchirchir Arap Ruto. Saa hii ameua chama ya ODM na ameua chama ya ODM kupea Mama Ida kazi. Unaona? Saa hii anataka kuanza kuuza UDA huko.
Kabisa.
ODM colors. Na mama, mimi nataka kuambia Mama Ida, wewe uliuza mtoto wetu Edwin Sifuna wewe. Wewe uliuza mtoto wetu wewe. Unadanganya Edwin Sifuna na hug. Kumbe nyuma ya pasia wewe unapewa kazi. Una hug mtoto wetu ukimdanganya. Una hug Edwin Sifuna ati sisi tuone Edwin Sifuna anapea, unampenda. Kumbe hakuna mtu mubaya kama huyu Mama Ida. Nenda kuambia ukweli. Wewe na William Ruto mlikuwa mmeagree. Na mimi nasemanga hivi, chama ya ODM Walimfukuza Ababu Namwamba. Saa hii nimeona wanapiga teke Edwin Sifuna. Na mimi saa hii nataka kusema saa hii Winnie hana nguvu yoyote. Saa hii Winnie hana nguvu, mama yake ashachukua kazi. Winnie atasimama wapi kuambia watu ati sasa William Ruto anafanya vibaya? Hana. Winnie akijaribu kupinga ataambiwa mama yake ako kwa serikali pia afuate huko. Na mimi nataka kuambia kule Nyanza, jamii ya Nyanza, kumbukeni sisi kama jamii ya Waluhya tulitembea na nyinyi for 20 years. Kama tunatembea na nyinyi tukawapigia kura. Kalonzo Musyoka alitembea na ninyi for 15 years. Kwani William Ruto kuzika tu Raila ndio mnafuata hivyo? Saa ingine sijui nani alilaani hawa majamaa. Ndio maana nilioa mtoto wenyu nikafukuza.
Leo jamaa bwana. Unaongea mbaya.
Juu sasa hawa watu Kalonzo amefuata nyinyi for 15 years. Kama anasemanga tu Raila Odinga akuwe rais. Sisi Waluhya for 20 years tumepigia Raila Amolo Odinga kura block. William Ruto ndiye alikuwa anatusi Raila Odinga, mganga, mchawi, anakimbianga usiku, mtu akitendawili. Saa hii mnasema William Ruto ndio masia, ati William Ruto ndio kingpin wenyu. Mimi nawaambia hapa ukweli, na mimi nawaombea Mungu mumfuate kabisa, lakini maneno ya kuwa president mtaionea kwa view sasa, sababu saa hii chama hamuna UDA nakuja kuuzwa wapi? Nyanza. Na atahakikisha Oburu Odinga hana sauti yoyote. Oburu ashapewa pesa, ashapewa pesa. Saa hii unaona Rais William Ruto anasimama pale Kondele, mahali Raila Odinga alikuwa anasimama, anahutubia watu, anaambia watu wa maji ati wale watu hawana mpango, ati hawana ni rudderless, ati wale watu ni clueless. Mimi nataka kukwambia rais, wewe ndio rudderless, wewe ndio clueless, wewe hauna mpango ya hii nchi, na tutakupanga my friend. Wewe mwenyewe watu ambao unasema uende kwao ati wapange, my friend, wale watu watakwambia ushapita. Sisi tumeambia watu wa Mount Kenya, Wakikuyu na Waluhya na Wakamba na Wakisii, tunajipanga sasa mapema. Hata rali ya kule Nyeri nitakuwa hapo, nitakuwa kule Nyeri, na nikipewa maiki rais, utajua kwa umbwa ni nje. Mimi napenda watu wa Nyanza, nawapenda sana, lakini sasa kama hii ndio njia mnaenda, aki mtaumia, mtaiona serikali. Na Mama Ida aache kudanganya Winnie. Mama Ida aache kudanganya Winnie. Winnie ana attack Oburu na nyuma ya pasia mama yake anachukua kazi. Mimi nakwambia tu Mama Ida, mimi si ati nakosa heshima kwako na kuheshimu, lakini wacha maneno ya kudanganya vijana. Edwin Sifuna, Winnie, Babu wajipange na wakuje na another force ili tujipange 2027 tufukuze huyu jamaa. Maneno ingine mimi nataka kuongea,